Bwana Bigi, mmemaliza msimu kwa ushindi. Saido Ntibazonkiza goli 17 analingana na Fiston Kalala Mayele. Hii ina maana gani kwa upande wenu, lakini mmekosa ubingwa msimu huu?
Ya, mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumeumaliza msimu wa NBC Premier League 2022-2023 tukiambulia nafasi ya pili, lakini kwamba tumeonyesha ushindani mkubwa sana. Wachezaji wetu wamepambana kwa hali na mali, wamepambana kwa nguvu zao zote, lakini riziki haikuwa upande wetu. Lakini pia napenda niseme kitu kimoja, mimi nawapa kongole kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Mapambano yao tumeyaona kwenye macho yetu, hatuwadai. Lakini pia napenda nitoe deni langu kwa uongozi kwamba uongozi wetu umeona msimu umekwisha, mapungufu wameyaona wapi tumefeli, na imani maboresho yatafanywa, tutakuja na kikosi bora kabisa, kikosi bora sana msimu ujao 2023-2024, kwamba nikiwa naamini kabisa nikiwa kama mwana Simba kwamba nakuja na kikosi bora kupitia management yangu ya Simba. Lakini pia napenda nimpe kongole Saido Ntibazonkiza, Burundian International. Mimi napenda kumuita kibabu cha maajabu.
Ndio.
Jamaa anajua sana. Two match 7 goals sio jambo la kawaida mzee.
Kabisa kabisa.
Mechi mbili goli 7, anatakiwa apewe maua yake. Leo hii amempa challenge Fiston Kalala Mayele. Mpaka muda huu niko online naangalia, niko mtandaoni na search. Nani katuma kwamba top scorer wa msimu? Naona TFF sasa wanaandika kanuni mpya. Bali wanaandika katiba mpya.
Wanatafuta kanuni tena.
Ya, lakini naamini kwamba Saido Ntibazonkiza ana goli 17, ana assist 12.
Anastahili.
Fiston Kalala Mayele ana goli 17, assist 3.
Tatu.
Kwamba tusipepese macho, tusimshauri mtu yeyote kwamba Saido anastahili apewe maua yake, Saido anastahili apewe kiatu chake, Saido anastahili apewe kongole kwamba kapambana na ameonyesha ndani ya mechi mbili na goli 7. Mayele kapambana kwenye mechi ya leo, maana Yanga waliamini kwamba Mayele ndio mfungaji bora, lakini niwaambie kitu kimoja, wao waliandika barua, sisi tumepeleka mahali. Sijui mwale atapewa nani.
Kuna kitu umezungumza, umesema kuna sehemu mlikosea katika uongozi, kwa uongozi, kwa usajili.
Yeah.
Nafikiri kwa kikosi hiki wapi ambapo kulikuwa kuna makosa?
Na ndio maana nasema hivi kwamba timu yetu, nikizungumzia benchi la ufundi na wachezaji kwa pamoja, wamepambana kwa nguvu zao zote. Kila mchezaji aliyopewa nafasi kwenye game kaonyesha uwezo wake. Lakini kuna sehemu tumeishia ambayo sio sehemu sahihi. Nadhani uongozi umeona wapi ulikosea, utafanya marekebisho kuelekea msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Na imani mpaka tumekosa ubingwa, kuna sehemu tulikosea kwamba katika sajili baadhi ya wachezaji hawakutupa sisi kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunahitaji. Lakini viongozi wameona wapi walikosea, nini wafanye, na imani bonge moja la sajili linafanywa msimu huu, bonge moja la timu linakuja msimu ujao. Hatutaki kabisa mazoea na watoto wadogo.
Tutarajie kuona mtaleta kombe la Afrika hapa kwa maana ya klabu bingwa ama shirikisho.
Target. Hizo ndo target za Simba, yaani ukiachilia mbali shirikisho, si target yetu ya kwanza. Ikiwa kila mwaka tunaishia hatua ya robo katika klabu bingwa Afrika, aliyakuwa hao waliofika fainali wenyewe pia wana ndoto ya kufika hatua ya makundi klabu bingwa. Unajua kwanza jambo hilo, aliyefika fainali leo Yanga Afrika, wenyewe uongozi wao una ndoto ya kuingia hatua ya makundi klabu bingwa. Unajua swala hilo? Aliyakuwa sisi hapo hatua ya makundi klabu bingwa si kwetu kama vile sebleni, tuweze kufika chumbani bila kupita hapo. Kwamba kila mwaka sisi tunaishia robo, target zetu kuingia fainali na kutoboa nusu fainali. Lakini tuna imani kwamba sisi target zetu ni, target za Simba ni kuleta kombe la klabu bingwa Afrika. Aliyakuwa wao wana ndoto za kutoboa kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo niamini ninachokwambia, kupitia uongozi wetu mwakani kuna balaa zito.
Asante sana Bwana Bigi.
Nashukuru sana.
Shukrani sana na nikutakie kwa msimu ujao maandalizi mema.
Shukrani sana.
Asante Bigi.
Asante pia.